Kila nikisikia vigeregere najua kuna kauhakika kamlo.
Hakuna kitu kitamu kama kauhakika kamlo, lakini leo tunakuletea kampeni ya usawa wa kijinsia kati ya mwanaume na mwanamke.
Hakuna kitu kizuri kama
Huo ndo mshangao niliotarajia kwa mwanaume kama wewe unayependa kawazfa.
Nikwambie ukweli, kawazfa ni katamu na hakuna anayependa kugawana kawazfa.
Basi kama ulivyosikia, itakubidi ugawane kawazfa na mwanamke pasu kwa pasu.
Pasu kwa pasu, 50 kwa 50.
Hapana, 90 kwa 10.
90 zangu, 10 zangu.
90 zake, Swadakta.
Sijui natoka wapi, lakini hiyo sio maana ya pasu kwa pasu.
Ni pasu kwa pasu. Mwanaume mzima unataka kulia kisa mwanamke amepewa upendeleo?
Hapana, mimi ni mwanaume wa ukweli.
Ewa, sambamba na hilo, utahitaji kumuhusisha katika shughuli zote unazohusika nazo.
Kila shughuli,
kila kitu. Utasoma naye darasa moja, utafanya naye kazi ofisi moja. Kama ni msanii, utamtungia nyimbo mama yako na si baba yako.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa nini simtungie nyimbo baba yangu?
Kwa kuwa wema wake kwako anauona kama wajibu. Aidha ujali kuhusu wema wake au usijali kwake haina tofauti.
Basi endelea kiongozi na kusikiliza.
Kutakuwa na siku ya mwanamke duniani na utashiriki.
Basi bora hata na siku ya mwanaume iwepo duniani.
Itakuwepo.
Sijui nitasherehekea kuhusu nini, lakini
usifikirie sana. Itakuwa ni siku ya kawaida kama siku nyingine, isipokuwa siku ya mwanamke.
Uko makini sana kiongozi, endelea na kusikiliza.
Hata kwa nafasi za kazi, wasichana watakuwa na kipaumbele.
Nitafungua kampuni nitangaze nafasi za kazi kwa wanaume pekee.
Itafungwa kabla hujafungua.
Lakini yote ya nini hayo kiongozi?
Kwa kuwa umekuwa ukimnyanyasa tangu atafune tunda la Edeni.
Wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Endelea na kusikiliza.
Lakini pia hata mkioana, hata mkioana,
hata nikimwoa, hata nikimwoa,
hata mkioana,
usinibishie kwenye hili mteja.
Basi uko sawa, hata ukimwoa kama ambavyo ungependa kuamini. Japokuwa ukweli ni kwamba mmeoana, nyote mtakuwa vichwa vya familia.
Hakuna kitu kizuri kama kupata msaidizi kwenye majukumu ya kifamilia. Fikiria kama unapokea mshahara na yeye anapokea mshahara.
Usifikirie mshahara wake, kumbuka wewe ni mwanaume kwa asilimia 90 kwa 10.
ambaye yuko sawa na mkewe Asante kwa kunikumbusha, endelea na kusikiliza.
Swadakta, hata watoto wenu watalelewa na walimu kwa kuwa nyie mtakuwa bize kazini.
Lakini je, kama kipato changu kinatosha kuhudumia familia yangu, nikahitaji mke wangu abaki nyumbani na watoto, kwa kuwa naamini mtoto anapata malezi bora akiwa na mama yake, hususan katika umri mdogo.
Kwanza, ili kufanikiwa, tutawaibisha wanawake wote wanaoshinda nyumbani na watoto kwa kuwaita magolikipa.
Pili,
utakuwa adui namba moja na tutakuita mnyanyasaji wa kijinsia.
Sidhani kama ina shida, hata bosi wangu namwita mnyanyasaji wa kimadaraka.
Tofauti ni kwamba wewe utakuwa unarudisha nyuma maendeleo ya kijamii na nchi kwa ujumla, which means wewe ni gaidi kama magaidi wengine.
Kwa hiyo dola inahusika na hii kampeni.
Unafikiri kwa nini leo nimepiga tai nyekundu?
Basi sijawahi kusikia kampeni yenye tija kwenye jamii kama hii.
Basi kama uko tayari, naomba saini hapa.
Mbona leo ulizia asilimia 15?
Leo sikuzikwa kuomba, kamisheni yangu iko pale pale.